Hivi Jimmy, nikuulize, nini chanzo hasa cha ugonjwa wako?
Ni stori ndefu sana, ila acha tu nifupishe ndio utaelewa zaidi. Wakati tulikuwa tuko shule ya msingi, tulikuwa tuko darasani. Sasa mwalimu wa darasa akakuja, akaja akaniita. Nilipofika ofisini ndio akanielezea kwamba babangu amefariki, ila amefanya kuuawa. So pale nikapatwa na mshtuko, nikaanguka, nikapoteza fahamu, nikawa sijielewi. So hata nilifanya kuamka nikiwa niko hospitali. Sasa baada ya hapo tukaisha mazishi ya baba. Baadaye sasa ilikuwa ni kama baada ya muda ni kama inaniangusha. Lakini mimi si nilizaliwa hivi, mimi nilizaliwa tu mzima. Ili kuja kujitokeza tu baada ya kusikia kifo cha babangu.
Haki pole Jimmy.
Asante.
Yaamini Mungu tu utapona. Na vipi kuhusu matibabu?
Kuhusu matibabu, tulijaribu, lakini sasa ina gharama sana, inahitajika pesa nyingi ili kufanya matibabu. Sasa tulijaribu hospitali ya Marekani, tukaambiwa kwamba inabidi sasa nipelekwe nje. Baada ya kushtuka moyo ulipatwa na shida. Sasa nilivyoenda Marekani nikaambiwa kwamba inabidi nikafanyiwa upasuaji nje. Sasa kinachohitajika zaidi tuseme tu ni pesa. Pesa ndio hatuna, kama unavyoelewa hali ya nyumbani ilivyo. Hatuna uwezo, lakini na imani kwamba iko siku tutapata pesa, nitaenda kufanya matibabu na nitarudi nikiwa niko sawa.
Basi sawa, acha tumuombe Mungu na imani pesa zitapatikana na nitasaidia.
Mwanangu anaambiaje mwanangu? Mbona sisi hatujielewi siku hizi ni kama?
Kwa nini?
Sasa tukiingia wera tuingia wawili alafu mmoja akitokea anataka shuhudia ni vipi sasa?
Wewe si ndo mdingi.
Basi kama mimi ndo mdingi cheki, mimi nikiwa mdingi wewe mdogo wa mdingi. Kwa hivyo mimi niko na tatizo nafaa kwanza ulijue. Ndio tutatatua.
Sawa, lakini ndo mwenye kauli bana. Wewe kama unaona vitu haviendi sawa unafaa tuchane utambie ukweli.
Basi kama kweli cheki sasa fanya hivi. Wana ukimwona Viki mwambie mimi namtafuta sana. Na kama hana muda wa kuniona mimi cheki akwambie, ila hata ukija kesho pande zangu hiyo niambie.
Wewe mwenyewe kabisa wewe unamuona kabisa analala na wewe uko tu pale unamwangalia tu.
Sasa zingine mimi namhurumia, nasema cheki ile mdogo aliingia juzi katika zile wera, hajaishikanisha rada vizuri. Sana. Lakini cheki, mimi sijapenda ile tuingia wera wawili alafu mwingine amejilalia tu pale ndeki maandazi.
Kibaha tunapiga wera alafu cheki pia tunamgawanyia mgao.
Sasa itabidi sasa tukipiga pande wawili wawili ni wawili wawili. Hakuna cha nini, jitokee utafute.
Fresh. Basi mwanangu cheki mimi kimpata na nino mimi nitamchana kweli. Lakini cheki mwanangu, kuna dili nono mwanangu naliandaa.
Sema.
Hilo dili mwanangu ikiingia na hivi. Napiga
Vipi? Hapo.
Natoka.
Mboka ni.
Ah, wewe. Tunalala
Tusikae. Wewe.
Vipi?
Nini?
Vipi mtoto wa kiume nini wewe?
Wasema
Sikiza, bora yuka yuka yuka, tulia.
Lete mali.
Ngoja.
Tulia kaka.
Tulia.
Pole pole. Tulia.
Achilia mzigo.
Wewe
Achilia mzigo. Achilia mzigo eh. Nini? Jikatae.
Ngoja ajikatae nini? Tulia basi sijamaliza. Ngoja nimalize tuachane.
Nini huyu? Wewe.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Watujua sisi.
Tulia wewe, tulia.
Watujua.
Wewe tulia.
Basi.
Tulia wewe.
Kwanza tuna mali shamba.
Tulia wewe, tulia.
Toa viatu hivi shamba. Toa viatu.
Nini?
Toa!
Mbona hivyo kaka sasa?
Toa!
Achana na mimi wewe. Nichukue.
Toa cheki.
Nichukue.
Jikatae basi mwanangu nini? Ama tukutoa manguo hayo.
Sana vitu vizito, hata sijui kunini hapa ndani. Walai.
Wi!
Ha?
Kazi. Umeona kitu hicho? Kitu hicho.
Ah, mwanangu cheki.
Kitu hicho.
Hakuna siku tushapiga mboka kama leo mwana. Umo. Akia Mungu. Cheki. Ah. Alafu ile mdogo analala kimaandazi hata ndesha ataka.
Cheki mwanangu.
Tufanye nini?
Basi. Tumomoko najua.
Ha?
Unaona vitu hivi?
Ah, mimi nakwambia cheki. Pesa basi ndio leo mwanangu, mimi nakwambia.
Leo pesa ndio leo mwanangu. Hii basi ndio pesa hii. Shika.
Shika.
Angalia vizuri hapo ndani.
Ah, mwanangu cheki.
Hii.
Vitu vyenyewe.
Hii.
Unasemaje?
Ah, hizo 30, hizo 30 30 hapa mwanangu full.
Tuvitoe uongo.
Maana muondoko, si ndio? Ah, mwanangu cheki. Ukiangalia kitu kama kina password hicho. Angalia. Asikwambie mtu kitu mwanangu. Cheki. Kitu nakula hela bila kweli.
Ah, mwanangu cheki. Na password lakini ngatumind sisi tunauza alafu atakayenunua anaenda na flash mwenyewe uongo.
Si ndio? Ah, kama kawa angalia.
Ah, mwanangu cheki tumomoka leo.
Ngoja vumba sasa hivi. Ah.
Wadogo. Ah, wadogo.
Angalia, hakuna shuhudiani.
Au si?
Hakuna. Sasa tunapiga chini ya maji ndani ya submarine kwetu kwetu. Kwambie na mapema. Chini ya maji ndani, chini ya maji ndani ya submarine kwetu kwetu.
Aminia mwanangu. Aminia. Aminia mwanangu.
Kuna kitu kama hiyo kupeana tushuhudiani. Naam. Wasikie mwana. Basi unajua nini?
Poa.
Pako chenye imebakia bado kuweka kwa mfuko.
Ah, mimi sina mwanangu. Ah, alafu cheki phone mwanangu. Phone na saa mimi naona kabisa ukichukua.
Ah, basi shuhudia ndogo ile nayo itaka mdogo.
Ah, sasa ndio hata mpata jila pia unasema hata sijui phone ndogo.
Ah, cheki basi cheki angalia vitu vyenyewe.
Poa, hata kama 50 ngapi mwanangu cheki mimi nauza hii naye.
Lakini cheki ile ngundo kwangu kwangu.
Lakini ah, yeye nini mwanangu?
Ah.
Kwa kwako
Mimi simechukua mimi, chukua saa hiyo. Ah, tumeganya hasara.
ah, mwanangu.
Ah.
Nini sasa hii? Kila kitu mwanangu tunauza tunachapa hela hapa.
Kwani saa hii mama?
Hapa tu ni hela tunaangalia.
Ah, basi cheki tupige bei. Zote ngapi zote hizi? Pia ya pamoja.
Kwa mwanangu, hapa sio mazingira poa mwanangu, cheki tuweke vitu tuka mazingira fresh alafu tunapanga deal fresh, au sio?
Ushasema, ushasema. Tuondoke. Tuondoke. Ona kicheki. Haujui wanoko, sina kwambia. Haujui wanoko.
Panga kitu hicho mwanangu. Hii ni hela ndefu, inaitwa hela ndefu.
Kidogo. Ah.
Yaani kama nikutoka mwanangu cheki tushatoka mwanangu.
Acha hizo mwanangu. Ndio hivi sasa. Kazi ya
Jimmy,
Mama,
achana na hiyo kazi, nataka kukutuma.
lakini mama ungeniacha tu nikamaliza, nibakia tu hapa.
Hapana, tuache tu ufagio, nitamalizia. Nataka kutume uende ukanunue kitu kibandani.
Basi sawa.
waja nini wadau? Mimi najua hata sisi waelewe kulingana na venye tunapelekana.
Right.
Manake hii kundi itakuwaje haina sheria?
Lazima sheria iwekwe.
Sasa sheria tuliziweka alafu nafanya inakuwa tuzifuatilie mbona? Mtengwa. Mbona mimi nachanganyikiwa?
Na nini?
Yaani mkuta umejisahau, si ndio? Juzi mwingia mboka alafu bila hata marejesho kwangu, mbona siku yaona? Ambao tunataniana. Shika. Sumbue sumbue. Labda nataka mnieleze nielewe kabisa, maana hata siwaelewe kufikia na sasa.
Vipi je?
Safi sana ujue.
Inakuwaje?
Karibu. Asante. Alafu mbona muonekani tena mtaani kweli?
Ah, mimi nipo bwana. Unaelewa ni shughuli za nyumbani, unaelewa pia home. Mimi na mama tu peke yake. So mama akiondoka, mimi ndo nabakia pale.
Okay. Sawa.
Vipi mamako anapangaje kuhusu ya kwenda shule?
Mipango ya shule haijakuwa sawa. Tunaelewa nyumbani kulivyo, hali ya nyumbani ilivyo. Lakini na imani kwa nitaenda shule.
Sawa. Lakini sasa kaka, siko na mashirika. Wewe jaribu upande huo, labda unaweza saidika.
Ndio unasema kitu cha maana. Hatujajaribu. Ila acha nikirudi nyumbani nitaongea na mama. Nimsikia kama atasemaje. Vipi kuna aina gani za mboga hapa?
Hapa kuna dagaa, viazi, tunguja, tomato pia.
Hivi hapa nipe omena wa 40 alafu na tomato.
Sawa, sija.
Sheria gani mmeziweka mwanangu?
Biliko tumepangana, jamaa tukiingia wera, tukiingia mboka, tutakuwa tumeongota kule kama vipi? Kama mimi kama ndio lazima mjue basi nicheki mkubwa mkuaje ni hivi na hivi bwana Simba. Sawa? Kinitokea hiki jisikize na mimi. Ndio naweza pata kitu cha kuchoma roster. Sasa nyinyi mwamuka nyinyi kwenu kwenu, mmoja anafanya kuwaona tu base. Ama mnataka kuona ile base litakuwa hivi. Ha?
Hizo sheria zilianza lini? Kwa sababu mimi masuala ya sheria mimi sijajua na kupangiana mimi si mind unajua.
Au si. Kwa hivyo mnasema sheria hamzijui. Ha? Kwa kuwa mshakula vizuri vizuri kwenu kwenu, bado mimi ndio maleta hizo. Si ndio? Wa Viki.
Simba. Unajua sisi tunapambana sana yani.
Naelewa kila kitu.
Tunapambana sana alafu sometimes tuna risk life nini.
Kabisa kabisa, basi ndio vamuuni hivyo. Utatoka baadaye utakuta kuja na ngeo.
Simba, sheria ngumu.
Sheria ngumu gani ile ya kwamba cheki wewe umetoka mwanangu umeokota. Tumechukua kingi kula wewe kila kidogo niachie na mimi hapa. Kwa kuwa cheki mimi ndo kamanda wako ilikuonyesha basi cheki. Hii njia ndio inaweza kufanya ukala ulali njaa. Alafu wanaona mimi bwegesi, wanaona mimi katuni, wanaona mimi nimestonya sana, yani cheki. Sikia Viki. Nikiingia wera jamaa mnakuwa chuga. Sasa mnajisahau tu kimalamala alafu mnakuja hapa mnaambia kuhusu mambo mengine ambayo sielewi.
Yenyewe bana. Vizuri pia. Chris. Fanya kama mjini vijana anasema bana. Huyu ndo mkubwa wetu mwanangu. Hii kazi ndio ametufundisha bana. Na pia inafaa pia tukate kama kidogo.
Lakini Simba, unajua kuna vitu vingine lazima tuangalie pia. Kama dogo unashaka pata donda mwenyewe naliona hapo hivyo.
Niliona ngeo lile.
Nikabidi nikachukua ile pesa ambayo nipiga mchongo mwanao nikamshughulikia dogo.
Kwa hivyo nataka kusema hiyo ile nimetumia pale. Wewe ubaki na kitu wewe itakuwa ulikuwa unasema basi acheke kampatia askari kajisikie naye.
Sio kila siku utapata boss na.
Basi cheki, mimi nasikia uchungu sana kwa sababu nasikia mliomoka sana hiyo day. Mlichukua nzito ndio maana mimi naongea.
Mwanangu cheki, hiyo mambo na sheria ni mwanangu cheki, mimi itanishinda mwanangu.
Basi cheki, haina haja useme kushinda. Wewe angalia kama unaona kupiga kwa kwako kutaweza, jichukue hata kama ni sahihi, mimi niko tayari. Hata kabisa langu uondoke. Ili bezi langu uondoke, nibaki nafikia hapa peke yake. Tupige wera kisawasawa.
Kwa Mdingi achana naye bana, msare bana. Alafu Chris bana. Sikiza Mdingi achana nani bana. Kata hata kama pande dogo hivyo alafu kubwa chubaki nalo mwanangu.
Nashangaa ni majikuta mshavimba mpaka hela zangu masisahau, si ndio? Basi kama mtawezana hizo sheria zangu, mimi niko tayari mjichukue. Afadhali baki maniami. Mimi naweza, mimi jeshi la mtu mmoja mimi naweza.
Sio hivyo Deni.
Mimi ndo Simba.
Sio hivyo.
Mnyama mbaya sana mspe.
Oh, Chris. Oh. Oh, Deni. Achana naye bana. Hasira zile zitakwisha tu.
Basi kama ni hasira na kirudi hapa hajarudi na sheria zetu, unajua anaweza rudi hapa kimalamala na hajamkataa kabisa.
Ndio ndio umefikisha kazi. Sasa mimi bila sijui mtu anajua sio
Sasa kama nimemfunja mimi kazi alafu ananiletea hizo.
Sio hivyo mwanangu.
Namaanisha nini?
Umepata mboga gani mwanangu?
Mpata omena mama.
Wako wapi?
Hao wako mfukoni. Hivi mama nikuulize, tena mimi nitaenda shule kweli?
Kwa nini unaongea hivi?
Kwa sababu mama, wenzangu washawahi kwenda, washaenda mashuleni tayari. Mimi ni mwaka wa tatu sasa toka nimalize mpaka sasa sijaenda. Hata sijui kama nafikiria nini kunihusu.
Usijali. Shuleni utaenda.
Sasa nitaenda lini mama? Kila siku unaniambia tu utaenda, unanitia moyo lakini sioni dalili kabisa, sioni mwanga mama. Sasa hata kuna mashirika mama huko watu wanasaidia, jaribu basi hata kama ni ku apply tuone kama inaweza ikaingiana na mimi niende shule kama wenzangu. Selina anaenda mwaka ujao, mimi naenda lini? Haujui. Na wewe ndo mamangu. Na kwa mamangu kwenye haraka basi.
Umeona kazi? Tumepiga kazi. Umeona kitu hicho?
Umeona tambo hilo. Ngoja kidogo nione kidogo. Tambo kali. Samsung bana. Hii tambo kali bana.
Sijui lisukume ama ibaki nalo mwanangu.
Lazima tulisukume na tambo maila vizuri.
Lazima tupige kazi bro.
Basi.
Vitu hivi. Kama kuna kazi tumepiga leo.
Yako anakusema.
Umeona kitu hicho?
Kumabaki mwanzo.
Lakini fresh. Yondrei. Tapata buku ngapi hivyo?
Ah,
Mshambo mmoja lakini fresh tumpiga ngeta. Sasa tungejua tungemwachia hiyo ngoma.
Tungemwachia Ndio hivyo ama nikampe mke wangu bana tumie.
Ah, wewe lete hapa. Sasa check. Tunauza na kupata buku ngapi hapa fresh?
Hata alikuwa anakula muziki bana. Buku mbili naona kitu.
Ngoma tatu hizo.
Ndio hivyo bana.
Usemaje sasa?
Mwana hizo tambo mbili inabidi tuziuze kwa nini tembo tano tano hizo, alafu ile moja ile buku mbili kwa feri.
Usi.
Na itakuwa vizuri hiyo pia.
Usikula hiyo no. Tukishirikiana tutapiga kazi.
Basi.
Lakini mwanangu Simba anazingua sana.
Nini tena mshikaji?
Najua ule mchongo ati sijui atie sheria nyingi.
Lazima sheria iwepo bana, sielewa pia mwanangu.
Sijaelewa kabisa. Sasa kama mimi mwenyewe ninatoka, mimi ndo napiga kazi kali. Alafu mimi na risk ujue.
Unajua sheria ni muhimu mwanangu. Sasa kwa mfano kabla uko alafu sasa itakuwaje? Elewa pia naye pia, maana ndiye mkubwa wetu hapo.
Check. Hata kama ni mkubwa lakini anatukosea. Nafaa tuongee. Pia tuelewe. Kwa hiyo ndio hivyo basi ujue. Mimi sheria mwanangu mimi simaindi kabisa. Angalia kama mchongo tumepiga mchongo mkali, afu dingi hayupo, hadi tumkatie pesa. Sisi tukiuza tunachukua pesa tunaenda. Wewe unasemaje?
Kati.
Semaje?
Mwanangu. Fanya kama vile anasema bana Dengu. Tumheshimu bana. Unajua ndiye mkubwa wetu hapa maskani. Sasa itakuwaje kwa uko mbele mbele yake bana? Haitakuwa vizuri pia na mwanangu.
Hii? Mbona unamtetea? Unajua mimi sikuelewi. Mbona unamtetea sana? Au mnakula pamoja nini?
Aiza mwanangu, mbona unachukulia hivyo mwanangu?
Sasa kushangaa nini? Yaani wewe unakubali kabisa eh?
Mbona unachukulia tu Zuchu mwanangu? Unachukulia Zuchu mwanangu, sasa itakuwaje na nani tunakula pamoja?
Sio hivyo mwanangu, lakini unajua mchongo tukipiga kama sisi wawili tunagawana sisi wawili.
Unachukulia Zuchu mshikaji. Yes. Sisi unajua mchongo tunapiga mimi na pekee mwanangu, mbona unachukulia kama Zuchu mwanangu?
Alafu
Fanya vile anataka bana. Ile ni dingi wetu mshikaji na unachukulia kama Zuchu sasa.
mwanangu chekizo sheria nyingi mimi sipendi ujue. Na mimi kama itaendelea hivyo mwanangu mimi nitatoka. Mimi nawaambia kabisa mimi nitatoka.
Usikize mwanangu, fanya hivi, ukipata goma kubwa kama hilo, ukiuza kama tembo 10, wewe kata nusu, alafu useme nipata tembo 5 bwana, alafu ndio kama tembo moja baki na tembo 4. Itakuwa ni vizuri mwanangu, sijui una akili mwanangu, na mwana atakunizingua mshikaji na.
Ah.
Fresh, haina noma mwanangu.
Hii nipiga picha.
Acha masiara.
Na vile.
Watu acha masiara bwana.
Usiniambie ndoto yako kwa mpiga picha imeanza kufifia sasa.
Wewe unaelewa hali ya nyumbani ilivyo.
Sawa, naelewa, lakini pia ujue kukata tamaa ni dhambi.
Ni sawa, unajua kukata tamaa ni dhambi, lakini hiyo hali ya nyumbani unaiona kabisa venye iko. So mimi sidhani kama nitaenda shule.
Sawa, naelewa.
Sasa
Sawa, wewe tuachane na hayo. Wewe jua tu utaenda shule.
Ulikuwa umeniitia nini?
Mimi nilikuwa nimeboeka ndo nikakutext tupige story.
Basi sawa, tukatafute mahali tukae.
Sawa. Wewe Jimmy, si tutaendelea siku nyingine.
Lakini si mimi naona bado mapema sana.
Sawa, lakini unajua nyumbani nimebana, funguo uko nayo hapa. Na sasa ni saa za kaka kurudi, sasa akiaje akute mlango umebana.
Enyewe. Basi ni sawa, wewe nenda ukapeane funguo. Na unaelewa kakako. Sasa akija akikuta umebana alafu ikaanza kuwa shida tena. So wewe nenda ukamfungulie. Okay, basi. Poa tu.
Ah, poa basi.
Sawa, tutaongea.
Sawa.
Ah, vipi Chris?
Ah, poa niambie sha.
Safi sana. Ai, da, nimetoka home.
Leo naona uko mtaani sio?
Bana we, nakorogea kiasi.
Ha?
Natoka home namtafuta Sister Selina lakini namkosa na nilikuwa nataka key maana mlango amefunga. Sasa sijui umemkuta hivyo.
Oh, Selina yuko nyumbani?
Hayuko nyumbani na amefunga.
Mhm.
Nini tena?
Basi sikia. Mimi najua mahali yako.
Ushaanza wewe.
Mimi najua mahali yako kweli.
Eh.
Atakuwa yuko kwa yule jamaa wake yule. Kweli? Na mimi sikudanganyi.
Chris wewe.
Sikudanganyi bro. Si unamtaka? Si unatafuta?
Namtafuta juu nataka key.
Oh, haina shida. Haina shida. Wewe tulia, pumzika kidogo. Kuna vitu uelewi sasa.
Si hivyo bana Chris, wewe kila siku unaongea maneno mengi sana, nitakuamini vipi mimi sasa?
Sawa. Wewe si hauniamini, si ndio?
Ah.
Kila siku nakwambia lakini unafikiri mimi huwa nakudanganya.
Ah.
Ah, kaka, sawa.
Oh. Marahaba dada Selina. Nakutafuta bana, unatoka wapi?
Ah, pole, nachukua kina Jimmy kiasi.
Oh, natoka nyumbani umefunga, pata mlango umefungwa na mimi nataka kufanya shughuli zangu.
Lakini samahani kaka.
Eh? Ni bovu kweli, lakini okay. Anyway, unanipea ufunguo ama tunaenda sote?
Nenda nyumbani.
Oh, Chris, sisi nimeshukuru basi.
Oh. Sawa basi.
Sawa. Selina. Selina. Mimi naondoka naenda kazini, lakini pesa ya chakula nimeacha hapo mezani. Na uwe makini, usizunguke zunguke tafadhali.
Sawa kaka, mimi leo niko nyumbani, siendi mahali.
Okay, basi ni sawa. Baadaye.
Kaka, usisahau kunibebea ndizi kama unarudi.
Mama,
Naam.
mimi nilikuwa niko na wazo. Nilikuwa nafikiria Ya kuwa mimi niwe na shida hapa niko idle sifanyi chochote. Mimi nilikuwa nafikiria nitafute kibarua nifanye kazi. At least niwe nakupumzisha pia na wewe. Ukienda kutafuta na mimi nimeenda kutafuta, kileta tunajua tumechanga wote. Ile ya kuwa nakuachia unafanya kazi peke yako mimi hainifurahishi. So mimi nafikiria ni heri ni bora tu nitafute kazi.
Ni sawa mwanangu, ni wazo zuri, lakini endapo utapata kazi alafu nafasi ya shule itokee, itakuwaje?
Kweli hiyo inaweza ikawa changamoto kwangu. Kwa sababu itabidi niache kazi niende shule. Mimi nilikuwa niko na wazo.
Wazo gani hilo?
Mimi naonelea nianzishe production hapa kijijini. Niwe natengeneza video alafu na tunaziuza kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo itakuwa njia moja hapo ya kuwa tutakuwa tunaingiza pesa. So mimi naona tu afadhali hii ya kwenda kazini niache tuanzishe production.
Sasa huko ulikofika mimi sikujui.
Ni sawa. Utajua zaidi kadri tutakapokuwa tunaenda huko mbeleni utajua. Mimi acha baadaye nimpigie simu Selina nimwambie tuone kama tunaweza tukasaidiana.
Sawa mwanangu.
Ninafaa kuonana na Selina sasa hivi. Hata sijui nafanyaje. Ila acha nimpigie.
Jimmy, nani na suba suba hiyo? Hello.
Hello, mambo.
Poa Jimmy, niambie.
Uko fiti? Uko busy sasa hivi?
Niko nyumbani.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna issue nataka tuongee sasa, sijui kama unaweza kuja.
Hiyo itakuwa ngumu. Kaka ameniambia nisiondoke hapa nyumbani.
Sasa utafanyaje sasa hivi?
Labda wewe uje nyumbani.
Kuja nyumbani itakuwa ngumu. Sio namjua kakako. Sije nikaja hapa alafu baadaye ikaleta issue.
Kaka hana shida, wewe njoo tu.
Una uhakika?
Ukweli hana shida, wewe njoo.
Basi sawa, hata namalizia shughuli hapa alafu nitakuja.
Poa, nakusubiri.
Okay, sawa.
Poa. Leta habari.
Selina, hivi una haya wewe? Unajua unachokifanya kaka hapendi. Juzi leta jamaa kama hivi hivi. Na unasahau kaka kwa mfano. Salisha kipigo tu.
Hivi Chris wewe unataka nini lakini?
Wa bro, nimekuchanua basi hivyo. Jipange kwa sababu najua kaka akija hapa sijui patakalika kweli. Hey.
Unaona sasa hivi, na nilikuwa nimekuambia kwamba inaweza ikaleta shida nikija hapa.
Usiwe na shida, wewe achana na Chris.
Wewe usiseme nisiwe na shida, wewe fanya hivi. Mimi naona tutaongea siku nyingine. Tafuta wakati mzuri wenye tutakuwa umetulia, hata tunaweza onana kule kwenye watu tunaonana. Ndio tutaongea vizuri. Sawa?
Sawa basi.
Basi sawa.
Sawa basi.
Apiti.
Hivi Chris wewe una nini lakini?
Selina, hivi unajua kuwa mimi nakupenda sana. Na mimi nikikuona na mtu yoyote huwa nasikia wivu sana. Na singependa nikuone na mtu yoyote.
Inakuuma eh?
No, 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 Selina.
Niache Chris, sikupendi, nakuchukia.
Selina.
Na ukome, ukiendelea hivyo nitamwambia kaka.
Selina.
Asante. Au.
Ah, vipi kaka?
Oh, poa naambia dada.
Poa.
Hai, pole dadangu. Nimesahau kuletea zile ndizi.
Mimi nilijua tu kutaka kuniletea.
Ai. Ah, pole. Basi wacha fanya hivi. Shika pesa ukachukue hata ya kesho. Sawa sawa?
Asante.
Haya. Basi chukua hii begi uiweke ndani. Niko hapa kwa Chris najipumzisha hivyo.
Sawa kaka.
Haya.
Karibu Shafi.
Asante.
Karibu ndani.
Asante, niko ndani.
Sasa basi mimi wacha nitoke kidogo, nishamishe alafu baadaye basi.
Sawa, baadaye. Acha nijipumzishe ndani. Sawa.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Poa. Naomba ndizi hapo. Sawa, chagua hapo. Shilingi ngapi?
Hiyo ni 10 bob tu.
Kuna change?
Ah, hiyo lazima kaka.
Chukua bro, nini?
Wewe uko na masiara kweli. Nikate moja ama utachukua nyingine?
Kata moja hapo.
Sawa, karibu.
Ndizi ziko tamu lakini bro.
Ndio hivyo kaka, zenyewe hizi.
Je, mambo?
Poa, na umepotea kweli.
Niko mpe ndizi.
Za ngapi?
Pesa 50.
Ah, chagua hapo.
Mfungie hizi hapa.
Lakini huwa unatoka toka, kakako asikubane hivyo.
Sijali.
Ah, sawa, asante.
Ah, asante pia.
Alafu kidogo, huyu kaka mwenye ametoka hapo unamfahamu?
Namaanisha Chris?
Eh.
Ndio namfahamu, ni jirani yetu.
Oh.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Sawa basi.
Ah, sawa.
Makamanda. Hakuna hata cha kuamka leo maana yake ndio. Sio normal.
Obding leo ni kubaya bana, kama vile unaona. Na sisi tulikuwa tusikiza wewe hapo hivyo kama una chambi chambi hivi.
Okay basi ina noma. Vipi mdogo wangu Chris hapa? Sema hakuna hata moja la kuyayuka.
Naanza kujisahau. Si unajua ndio mkubwa hapa. Si tunafaa tukuulize wewe. Hapa mna kitu chochote hapa. Na hata ingekuweko mimi singevuta mwanangu.
Mbona leo unaongea hivyo mdogo wangu? Nini mbaya?
Mwanangu. Unajua kuna vitu vingi nyinyi hamjui.
Tueleze basi tujue.
Unajua kusafisha kifua na mahusiano vitu viwili tofauti kabisa.
Oh. Maanisha nini hivyo dogo langu?
Kivipi mdogo? Mbona mahusiano tena? Kwani kuna mtu kakuumizaga ni?
Unajua wanangu, nyi wana sayansi uongo.
Kweli.
Tunapiga kazi fresh, tunafanya vitu vyetu Lakini kuna mamito fulani mwanangu achanganya kinoma
Kama kawa kabisa. Mamito tena
kabisa.
Sasa askari mzima alizana mamito.
Wanangu nyie hamuelewi. Mimi nimebase sana kwa ngara nini. Ushaona? Lakini mimi naona kabisa hii ngara, mimi nikipiga ngara hivi yampotezea mwanangu.
Kivipi yani? Bado pote mahai pata kupotezea.
Unajua sheki, mimi nataka nipate time yangu kwenda kuzungumza na mamito, lakini sasa inakosekana kwa sababu ya kubaki hapa kijiweni nini mangara kibao. Lakini sheki, mimi sisemi ati mimi nataka kutoka hii wanasayansi wenzangu, unajua. Sasa mimi hata kama nitaacha.
We Zuchu nini? Yaani unasema changana kwa sababu ya mahusiano. Acha hizo naye.
Shangaa mimi.
Sawa. We Zuchu bana.
Nyinyi hamnielewi.
Usiwaze. Usijua nini kapteni wangu? Usiweke sana ndani ile. Sababu gani? Kitabu kitakatifu chenyewe kinasema kila mtu ana ubavu wake. Sawa. Kwa hivyo sijirembwe saa hii, ukamata na kuzengezenga huku na kule, upate muda hata wa kupiga wero, upate muda hata wa kubwaga mwenyewe kulala fresh. Cheki. Utashuka. Kama si ubavu wako hata achana nao, sababu itakuzungusha zungusha sana.
Enyewe bana.
Sijaambia kitu makapteni zangu. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa kiongozi wa vijana kanisani.
Oh, wewe. Ilikuwa halina washirika ile kanisa.
Mbona hamniamini makamanda zangu?
Bwana katika hili swala unachukulia mitani. Sasa kiongozi wa kanisa vipi wewe? Wewe kiongozi wa kanisa wapi?
Sina kwambia kanisa, kwani kanisa ni lipi askari? Si ni la kuabudu Mungu tu.
Wanangu naona sasa mchimba ni ya kudanganyana bana, imefikia bana.
Sasa kushangaa.
Sikia.
Hapo unazingua.
Sasa tunazingua. Unaambia kitu rile ishaitokea.
Hivyo unaona kabisa wanasayansi wametulia, yani unawachana uongo.
Sisi tunawachana uongo. Basi nikwambie kitu gani kilifanya basi mimi nikatoka katika hicho kikundi. Cheki kuna time mwanangu.
Sasa
Badala pirikanya pirikanya pale mimi nimeaminika pale kama kweli mimi ndo kiongozi. Shaona? Bei moja mwanangu ukapitika pitika pale mavipi. Ile marupurupu pale ndani pale. Akazama mwanangu.
Oh.
Nilijua tu. Nilijua tazama. Takuwaje sasa yeye muuni ende kwa kiongozi wa kanisa? Nilijua tazama.
Sati kuzama hati kuzama ndani ya maji, lakini alizama mifuko ya watu, lakini si kwa mimi.
Cheki, mimi nakuelewa mwanangu, mimi nakuelewa.
Ha?
Wewe nikuulize, hujashughulikia hiyo kitu.
Mchongo wako.
Wewe nikuulize huko chukua huu nani wewe sema tu kweli mwanangu, sisi tu sema
Mwanzo siwezi
Mwanangu cheki anazingua naye.
tu kweli bwana.
Hawezi kutuchana uongo.
Ulichukua
Basi kipoa.
Wanasayansi wazima.
Sasa nimekubali cheki nyinyi wana sayansi. Hakuna anayekubali kushinda, nyinyi wana sayansi.
Lakini ukweli ndio huo. Unajua mwanangu mimi niko hapa lakini nahitajika mahali unajua.
Mimi nakwambia ukweli cheki. Potezea zile na zisikuumishe kichwa askari wangu na ndio maana tunakuona cheki ushaanza luzi kwa sababu yafikiria fikiria sana, si ndio?
Fresh, baadaye basi.
Okay. Pole. Bado tuko.
Round 2 mwanangu. Mapenzi yamepagawisha mshikaji.
Bila mshangaa.
Selina. Selina. Selina.
Fanya hivyo lakini.
Una shida gani lakini? Unapenda kunifuatilia maisha lakini.
Selina, usifanyie hivyo lakini. Ha? Naomba usikilize. Please nakuomba. Nakupenda Selina, usifanyie hivyo lakini. Kwa nini unafanyia hivyo lakini Selina? Ha? Elewe basi mwenzio lakini. Ha? Nakupenda. Kwa nini unafanya?
Sikupendi.
Please nakuomba. Nielewe basi. Nakupenda.
Sikupendi Chris. Mbona king'ang'anizi?
Selina,
Sikupendi Chris.
Selina, hapa kuna shida gani tena? Mbona kupiga na magoti tena?
Shafi, kumbe umekuja.
Yes. Eh.
Shafi, huu nimemkosea kule.
Ndio.
Sasa alikuwa anamwomba msamaha, lakini
Hapana kaka.
Shida iko wapi?
nilikuwa nimemkosea tu kule. Sasa namwomba msamaha, anashindwa kunielewa.
Selina, nyinyi watu wazima, mbona kudhalilishana njiani tena? Kama amekukosea unapaswa kumsamehe.
Yaani si hivyo, ni Selina, si hivyo tu.
Ona kaka.
Kama ni kuna kitu gani ambacho mimi naficha, si hivyo tu. Nisamehe. Sawa.
Hebu twende nyumbani.
Ungeniramba hiki. Mungu tu.
Pendo.
Yes.
Umepotea kweli?
Sijapotea, sina tena mambo ya kazi. Karibu kae.
Asante.
Pendo jamani. Sinaambia umeshikika sana mpaka hata hukuji tena kunitembelea.
Hey, Zaituni. Si unajua pia vile kazi sasa hii imeshika sana na pia kwenye natoka ni mbali. Sasa sometimes maboda ndo hao wapiga simu mtu akwambia anaja kuchukua na hafiki. Na lazima sasa nifanye kutembea hivyo.
Jamani, kweli kabisa. Yaani hata ile time ya kuja basi unapitia msalimie naye hakuna. Ni sawa lakini kama hauna nafasi utasemaje sasa? Halafu Pendo, mi naboeka. Unajua sasa hivi mi naboeka mtaani kabisa yani. Mpaka nashindwa, ndio maana hata leo nimekuja kuona hapa kama unaweza nifunza hiyo kazi yako na mimi niwe najipa shughuli.
Kweli? Kweli. Utaweza na kweli hii kazi nataka moyo Zaituni wewe. Lakini sawa, wewe kama rafiki yangu siwezi kuacha. Sasa niko na mdoli hapa naweza kufundisha ili nao ukapata riziki yako.
Basi nitashukuru sana, maana wewe mtaani kila siku naamka ujui uende wapi, ujui ufanye nini, unamaliza kazi zako mapema. Sasa unaona nitakuwa najua nikimaliza asubuhi kazi zangu na kuja hapa asubuhi. Hata kama nitaanza kufagia nikikungoja labda hujakuja. Haya basi, utakuwa umenisaidia sana.
Hivi mbona kila jambo nalotaka kulianzisha lazima kuwe na kikwazo katikati yake? Nitafanya nini mimi? E Mungu nisaidie.
Sasa mwanangu, mimi nakuombea Mungu afungulie njia ili upate mfadhili angalau uende shule. Yaani silali usiku na mchana, naomba ili njia zifunguke uende shule. Hilo ni ombi langu sana yani. Ama wewe unaonaje? Jimmy. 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 Tena uko hapa kweli?
Pole mama. Ulikuwa unasema nini eti?
Kwani kuna shida?
Hapana mama, mimi niko sawa. Kwani kuna tatizo?
Mimi ndio nikuulize kuna tatizo? Maana Tangu asubuhi umeamka umekaa hapa, hakuna shughuli yenye unafanya, umeketi tu hapa, sijui nini unafikiria, sijui unawaza nini. Sasa mimi nikuulize, kuna tatizo gani?
Usijali mama. Mimi niko sawa tu. Usio na hofu kabisa, mimi niko sawa.
Kama uko sawa ni sawa, ila kama kuna tatizo usisite kuniambia.
Ni sawa mama. Ningekuwa niko na shida ningekwambia. Lakini sasa hivi mimi niko sawa. Wewe unaweza tu ukaenda kuendelea na shughuli zako. Mimi niko hapa, niko hapa tu, alafu baadaye mimi nitaondoka. Ila usijali, usio na hofu na mimi kabisa, niko sawa mama.
Basi sawa.
Sawa.
Acha mimi niendelee kufanya shughuli yangu pale ndani.
Sawa.
Alafu kaka, mbona leo hujaenda kazini?
Ah, sema kweli da.
Alafu kaka, mbona leo hujaenda kazini?
Sema kweli dada. Yaani jana mmenivuruga sana. Hata nimesahau kukwambia kwamba kazini tumepewa off ya siku 3. Ndio maana leo niko nyumbani.
Oh, sawa basi ni vizuri.
Kuna shida?
Hata hakuna.
Nauliza. Basi sawa. Niko na off ya siku 3. Yeah.
Sawa. Twende sokoni.
Sawa, twende.
Aradaliwa ngumu askari.
Ah, mimi najua lazima utapiga kazi. Mimi naona lakini utapiga kazi utashangaa.
Wacha.
Ngoja tu.
Asi.
Kwambia.
Asudi.
Amini. Mguse udogo apenda kulala.
Mbona jilalia lalia? Tulia. Tulia. Tulia, tulia.
Fanya mambo faster bro.
Cheki. Yaani simu naitafuta huko nayo. Alafu hiki begi ni cha yule mtoto wangu mzuri. Hebu achilia.
Tulia.
Ngoja, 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 toa viatu wangu. Toa, toa hii. Tembea tembea zuri zuri kivipi?
Tulia. Tulia.
Angalia wewe.
Choka.
Usiambie mtu kitu, wasikia.
Shamba.
Wengine hapa ndeza alafu ajisahau sahau.
Chana hizo viatu bana, rusha huko.
Ah, katika mtoto wangu mzuri na angalie.
Ah, rusha bana. Chana nazo.
Ah.
Afadhali umefagia na mapema.
Ah, ndio mama, nimeona bado umelala ndo nikasema acha niamke nisafishe safishe angalau ukiamka wewe.
Basi umefanya kazi nzuri, maanake jana nilala nimechoka.
Safi. Pole mama. Sasa nimalizie malizie hapa. Alafu nione kama nitaendelea na shughuli zingine.
Ah, basi sawa. Ah, Jimmy. Njoo kidogo tuongee.
Nilikuwa sema nini mama?
Najua mwanangu, mimi usiku wote sijalala.
Mbona? Hujalala mama?
Mawazo tu, manake mi sipendi kukuona wewe ukiwa na mawazo, ukiwa unafikiria. Basi huwa akili yangu inanipeleka mbali sana.
Nini mwanangu begi wewe?
Mbona jisahau sahau, nataka kwa kazi wale lalia lalia tu hapa.
Begi mshikaji. Gani tena?
Alafu tutakishuhudiane tuonane pande zetu. Basi Sasa kwa kaza alafu ajisahau sahau alafu uje utakeshuhudiane.
Oi.
Nini mshikaji?
Ah.
Kama utapiga kazi ongea kabisa.
Mbona mshangaa mimi kama vitu vyeze achana navyo.
Shika. Achana naye.
Ah.
Achana naye bro.
Cheki alafu utakeshuhudiane. Pande zangu sikanyage ukitaka shuhudiane.
Pole mwanangu.
Eh.
Kwako kwako bwana, tutende utu.
Ah. Si ndio? Sasa kama hutaki kujitokea wewe ulilalalia hapo.
Unaona kwani lazima gani mwanangu kwani kutoa vitu sisi vyakula mwanangu
Mambo ya leo mwanangu. Hebu cheki, angalia.
Oi.
Unaona vitu vyenyewe vya hakika hivi.
Unaona kitu hicho.
Alafu cheki, tuliangalia ndani mwanangu.
Wewe lala.
Cheki sana. Mimi namwambia mdogo cheki. Aize biashara zetu. Buru mwanangu, tumeomoka. Eh? Tumeomoka. Mapete sina kwambia.
Awe.
Cheki.
Ah,
Angalia vitu vyenyewe, achana na hizi vitu naye.
Tulia, cheki angalia si vitu fake angalia hapo ndo.
ni gani mshikaji bwana?
Tunaangalia pesa na wapi huyu? Nini sasa?
Shika, hebu shika utoki ukata cheki mawera alafu ajisahau.
Leo nimeenda bila bana.
Mwanangu.
Tuanisha vitu baba.
Tulia. Ah. Eh. Usitaki shuhudiane, usitaki shuhudiane, usitaki shuhudiane.
Na nini mwanangu? Kuna nini? Nini mshikaji?
Usitaki shuhudiane, mcheki. Cheki, tulia,
Oh, umeenda
Oa.
tulia.
kati kwa kati, kati kwa
Tulia, tulia,
Kati
kati, kati kwa
tulia.
kwa kati wampiga kazi.
kati.
Tulia, tulia, ah, tulia, na mali msikose nyote tulia.
Ona
Kati kwa kati mwanangu, kati kwa
Tulia, maana sasa hii hata ina biashara tena.
kati kwa kati mwanangu, kati.
Ah, hii mwanangu cheki, mimi naweza enda kuuza hichi na.
Ah, mwanangu cheki. Tumeomoka sasa.
Oh, mwanangu pale nzuri.
Cheki vitu vyenyewe hivi, mimi nakwambia.
Tunaenda kati kwa kati.
Tulia yani.
Ah, oh, mwanangu cheki.
Oh.
Asikwambie mtu kitu, cheki vitu vyenyewe.
Pande kati kwa kati mwanangu,
Katika kati vipi nimekosa
Ah, nasikia.
kati kwa wewe.
umelala hapo eh. Ah, nini mwanangu cheki angalia.
Waje.
Oa, cheki. Ah,
Mwanangu
Tulia.
achana. Wewe mpatie tu hapa,
kati chana vitu mwanangu.
Yamtosha hiyo
Ah,
enda kwa
zuia.
mwanangu hiki kitu sisi mwanangu
shika
Ya
sasa
oa shika, ongeza.
kutosha hiyo,
mshikaji mbona
Shika.
ongeza kampatie mrembo wako ajisikie.
Wewe lala tu hapo,
pole.
Alafu
hata piga kazi wanalala.
Asante.
cheki askari wangu. Sema
Asante mwanangu.
Oa, twenzetu.
angukia hiyo. Wazuia hiyo.
Oa, fresh ana noma.
Alafu cheki mimi nadunga ile.
Oa.
Lakini cheki mwenye basi kuna vitu viwili hapa.
Ah, fresh ana noma, tutachikiana.
Ah.
Pole mama, unajua kuna kitu ambacho kinanikosesha amani. Mpaka wakati mwingine najiuliza mbona mimi? Kwa nini mimi? Yaani nikitaka kuanzisha jambo langu lazima kuwe na pingamizi mama. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinanipea mawazo kila siku.
Jambo gani hilo?
Jambo ni hilo moja mama, la kuhusu production. Si nilikuelezea jana asubuhi?
Ndiyo.
Nilienda kwa kina Selina lakini sikufaulu kumuelezea.
Mbona?
Kuna jirani yake anaitwa Chris. Alitokea pale na akaanza kunipa vitisho mpaka ikabidi nikamwaga Selina nikamwambia nitamuelezea siku nyingine.
Lakini hilo ni jambo dogo sana mwanangu. Mtafute Selina aje hapa nyumbani ndio uweze kumuelezea vizuri.
Ni sawa mama, hilo ni wazo zuri na mimi nitalifanyia kazi. Nitamuita aje hapa nyumbani nimuongeleshe hapa. Hapa ndo naona nitakuwa iko sawa.
Mwanangu, usikate tamaa. Mungu hapendezwi na mtu mwenye anakata tamaa.
Hamna shida mama, mimi nishakuelewa. Acha basi nimalizie malizie pale kufagia kuondoa ule uchafu. Na alafu niangalie kazi nyingine.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Oh, Chris. Chris.
Kuja kidogo. Njoo.
Ndio neno.
Oa, ndio.
Poa zinakuwa.
Shwari.
Njoo huku kwenye kivuli.
Ah. Vipi lakini za madini?
Niko fiti na wewe.
Shwari man. Na kwa umetulia peke yako?
Ana subiria Selina hapo.
Usi. Sawa sawa. Semaje sasa?
Bwana nikasema acha nikuite.
Usi. Sawa sawa. Afadhali nimekuona bro. Kwanza samahani kwa chenye kilitokea kule mageto.
Naelewa.
Elewa, Kwani vipi?
Utanisamehe sana.
Unamtaka nini?
Kusema kweli, sitaki kudanganya. Yule mtoto mimi namtaka. Ndio maana nilipotoka tu nikaona vile, nijisikia wivu sana. Hata sio kwamba ati brother yake ni mkali wala nini. Sema tu mimi ndo nilijaza ili wewe utoke pale, lakini sio kwamba hata ungepigwa wala nini. Ndio maana mwanangu cheki, nilikuwa nakutafuta sana, yani nikuchana nikwambie tu ukweli kuhusiana na ile issue. Lakini imekuwa vizuri sana. Utanisamehe sana mwanangu.
Usijali, ya wanaume, unaelewa pia. So hata usiwe na shida.
So
Pia mimi kwa sababu pia mimi nilikuwa nakutafuta ndio tuongee, kwa sababu ulinitishia sana. Unajua sijawahi kukaa karibu na kakake. So niliingiwa na hofu pale, nilikuwa na afadhali nikutafute.
Wewe hata usijali. Mimi ndo nilifanya vile kwa sababu najua wivu nini. Ona.
Sawa, naelewa. Wewe pambana tu.
Kwani mwanangu vipi kuhusu ule mtoto? Maana najua uko karibu sana, sasa sielewi.
Ah, wewe hata usiwaze. Mimi acha nikwambie tu ule ukweli. Mimi na Selina hatuna mahusiano. Yule rafiki yangu kwa sababu tulisoma sote shule ya msingi, tukaenda shule ya nini ya upili, tukasoma sote tukamaliza. Unaona? Sasa kwa sababu sasa tunasubiria kwenda vyuo vikuu, ndio maana tunashiriki pamoja na tunaona tuko pamoja, lakini yule ni rafiki yangu tu.
Mwanangu karibu wenu ananipa mashaka sana.
Hata usiwaze kuhusu hilo. Mimi nakutia moyo tupambana, huwezi jua. Inaweza kuwa ni bahati yako.
Kwa mwanangu unasema hamna lolote.
Pale hatuna lolote. Ni urafiki.
Unajua yule Selina mimi nampenda kweli, lakini hatujakaa.
Lakini na wewe kuna changamoto pale na unakaa na kakake. Ha?
Jimmy, wewe unafanya nini hapa?
Huyu nimemuita tu tuongee ongee, so yeye alikuwa anapita nikamuona, nikaona afadhali nimuite tuongee.
Wewe sikia, kama wewe ondoki basi mimi naondoka.
Hapana Selina. Hasira sasa utafanyaje sasa? Unajua ni kama mko na kabifu bado. Lakini usiwaze.
Unajua unanichanganya mwanangu.
Nani?
Mimi sikuelewi kabisa. Yaani ulichokisema na nilichokiona ni tofauti kabisa.
Hapana, unajua nilikuwa namzuia ndio tuje tuongee ili ile utofauti wenu uishie hapa. Mshikane tu kama kawaida. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa namaanisha tu peke yake.
Sawa nini basi.
Oya. Oya eh.
Oh.
Shwari.
Pole kabisa.
Wewe mwanangu apenda kulala kweli yani. Amka basi. Hebu amka kwambie kitu. Poa, amka basi. Wewe nini wewe?
Oh.
Unajua unakaa mshamba mshamba wewe.
Na nini mwanangu, siongee tuelewane mshikaji, mbona kujiza pole.
Oh, sikia basi. Unajua mwanangu, na last time nilikuelezea kuhusu mamito fulani.
Ya nakumbuka mwanangu.
Ah, mwanangu cheki anazingua.
Nani tena mshikaji, mapenzi tena hayo na kwa nini sasa mshikaji?
Anaikoroga kishenzi yani. Yaani nimetoka maskani akajitokelezea. Unaona? Mimi nikajua obvious amefuata mimi.
Kumbe
Lakini cha ajabu mwanangu, siku kuna na udogo fulani vile ameketi mahali. Jamaa akamtia kifuani. Unaona?
ubabake.
Sasa unajua mimi sijamind kabisa alichokifanya. Kwa sababu mimi yule dem unajua mimi namtaka.
Sekendaje?
Alafu hata aoni kabisa aibu kwamba mimi niko kirahisi rahisi tu yani. Sijapenda mwanangu.
Na upuzi mmoja na mjana anajiita nani?
Cheki. Amenitia roho mbaya sana mwanangu.
Upuzi mmoja anajiita nani hivi?
Sio ajiita Jimmy jirani hapo hivyo.
Kwa hivyo Jimmy ameingia kwa mapenzi tena mshikaji.
Sio kama ameingia kwa mapenzi. Hiyo inaonyesha kwamba wako wapenzi wale, lakini mimi cheki. Amenitia roho mbaya, nitafanyia kitu na.
Achana naye.
Sijapenda kabisa na. Amenitia roho mbaya.
Inaweza kuwa sababu wako, achana naye mwanangu. Baadaye kwa nyumba mpika chakula mshikaji.
Kwa nafikiri mimi sasa utajuaje ubavu wako kwa wapi wewe? Inaweza kuwa ni pale pale lakini nini?
Kwa nyumba.
Lazima ung'ang'ane.
Kwa nyumba pika chakula mshikaji. Maana nasikia umeboeka sana kutia Mungu mwanangu.
Na mwanangu. Sasa mimi naongelea kuhusu masuala ya mapenzi. Wewe unaongelea kuhusu chakula.
Angalia kutia tu.
Yaani kumaanisha kwamba anachokizungumza wewe kwa katika akili yako hakipo.
Weka
Uongo.
kiko lakini kula muhimu mwanangu. Si unaelewa pia naye pia.
Unashangaza sana.
Yaani
Yaani sijui ukoje. Mimi nilijua kabisa nikikuchana utanipa njia ya kufuata, lakini wewe sivyo. Sasa ulifikiri mimi nalelea mayatima katika nyumba yangu?
Cheki.
Sasa wewe umeanza kuvuka mpaka mshikaji.
Wewe jilaze tu hapo sawa.
Oh.
Mimi naondoka, wewe jilaze. Alafu cheki. Silalei mayatima ujue.
Pole.
Unasikia?
Barida mwanangu. Asante kwa
Jifikirie, sio kama mimi nakuletea issue, unatoa issue zingine za kishamba. Mwanangu wewe unazingua pia na yeye. Kama huyo tu.
Ah, mbona mshikaji hivyo tena? Sasa mimi nilikuwa kama hivyo.
Wajichekesha tu kishamba tu.
Ah, chai hizo mwanangu. Ah, wewe ndio umenona sasa. Mapenzi ya mwanangu ya mtu. Tukutana tu.
Yes. Hata nakuita jameni, lakini hata usikii. Toka huko kote nakuita.
Vipi tena kukimbizana barabarani? Kuna shida? Kama unataka kila mmoja ajue mimi napitanga hivi.
Pole, tunaweza enda kwenye ulikuwa unaenda.
Kwani una shida gani? Na mbona tuongozane?
Nimekuuliza tunaweza enda kwenye ulikuwa unaenda.
Hapana. Siwezi ongozana na wewe. Una shida gani? Una kitu gani unahitaji kutoka kwangu?
Please. Wewe mwenyewe unajua kitu chenye nataka kutoka kwako.
Kumbe ni hilo tu. Sikiliza kwambie Zaituni.
Mbona kuna kitu sikielewi? Ama niwe nishaanza kumpenda Selina polepole. Lakini inabidi nimwambie ukweli kuhusu hisia zangu kwake, kwa sababu naweza chelewa alafu kutokee mtu amchukue. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana kwangu. Acha nitamwambia atakalotoka litokee.
Ah, mama ndo kuingia.
Jimmy.
Karibu mama.
Na ulikuwa umeenda wapi?
Ah, mama nilikuwa nimetoka kidogo, kuna kitu nakifuatilia.
Maana nimekutafuta, nilikuwa nataka kutuma dukani.
Ah, pole mama.
Sasa peleka huo mzigo ndani, alafu nilete na maji ya kunywa.
Si sawa mama, naona umenibebea machungwa.
Najua napenda sana. Choka jamani.
Yeah.
Asante mwanangu. We, afadhali sana.
Jua linawaka sana.
Nawaka sana jua. Sasa Jimmy mwanangu,
Naam mama.
mimi niko na wazo.
Wazo gani mama?
Mimi nimefikiria nikaona tuuze kile kiwanja ili wewe upate hiyo fedha kuendelea shule.
Ni wazo zuri mama. Lakini wewe mwenyewe uone itakuwa ni kama tumejivunja miguu, kwa sababu babangu alipofariki alituachia. Na sasa hicho ndicho kinatuletea pesa. Sasa tukisema tunakiuza, tunaona hapo utakuwa tumejiharibia wenyewe.
Hapana mwanangu, hilo lilikuwa ni wazo, na wewe mwenyewe ndio utaamua.
Ni sawa mama. Wewe kumbuka kabisa pale kile kiwanja kuna wale wapangaji, hata kama wanatoa kidogo kidogo, lakini pia inatusaidia kuliko tukiuze saa hii alafu baadaye huko mbele wewe utakuwa unategemea nini? Mimi nitakuwa niko shule mama. Sasa wewe fanya hivi, unajua hilo si swala la kuwa nifikirie tayari hivi nikujibu. Wewe nipe muda mama, nipe muda mzuri nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Ni sawa, wewe fikiria, Alafu nipe jibu.
Ni sawa mama, kama hilo basi limeisha. Mimi nitalifanyia kazi, nitakupa jibu.
Kuna kitu Zaituni hujui. Hivyo basi inakupasa ujue ukweli ulipo.
Kitu gani hicho Chris? Sasa uenda wapi? Sasa mimi nitajuaje hiyo kitu jamani? Wewe wasema hizi rasta zote huwa customer zinaisha kabisa kusuka. Kusuka mtu huwa zinaisha mpaka uende sokoni.
Ndio, huwa zinaisha.
Na unamsonga vizuri. Hebu acha nione vile unamsonga. Labda mimi naweza anza tayari hapa. Kama vipi?
Hey, utaweza kweli wewe?
Mimi naona iko rahisi.
Kitu si rahisi. Acha tu nikupe mdoli pale ujaribu nione kama waweza shuka.
Naona tunapewa tayari hapa nianze kidogo mdoli.
Anza kwa huyu mdoli, tunataka kuna wenzako pia walipitia huyu. Walianza tu kwa huyu, uketi tu kwa kiti.
Okay. Haya, nileteeni huyo mdoli.
Nataka ukate line ujaribu nione kama unaweza shuka. Mweke vizuri.
Si ni hivi.
Hivyo tu.
Alafu unamsonga na rasta ama hizi nywele
Nataka umsonge. Zaituni, ni vipi? Mbona leo unakaa uko kwenye movie?
Pendo, we acha tu. Waweza chukua kiti nikueleze vizuri, yaani uketi Pendo, uketi nikueleze vizuri yani.
Sawa, acha nikae kidogo dada. Nisikize huyu alafu tuendelee.
Pendo, yaani hata yaani sijui nianzie wapi. Lakini tu acha nikwambie kwa sababu inaniumiza akili. Nikuulize, hivi mwanamke kweli ana haki ya kuuliza mwanamume, yaani kumwelezea hisia zake kweli?
Hana haki, maanake mwanaume atakuchukulia kama wewe ni bwege, yaani atajiona tu unajipendekeza kwake sana. Hana haki yani.
Sasa mimi nitafanyaje? Ama utafanyaje kama ni wewe sasa? Ungefanyaje kama mtu nampenda? Yaani utamwonyeshaje ajue unampenda?
Zipo njia nyingi sana ambazo unaweza fanya. Kwa mfano ukijiheshimu, unajua wanaume wengi wanapenda wasichana wenye wanajiheshimu na kujishughulisha katika kazi zao. Siona kama mimi hapa kwangu, basi nimetulia, najiheshimu, yaani najishughulisha na kazi yangu.
Haya, ni sawa. Kwa hiyo Pendo, si hata mimi pia ninajiheshimu jamani.
Wewe hata usijali. Vipi, kwani kuna mtu umempenda ama?
Wewe Pendo, wewe acha tu. Hey.
Sawa, Acha tu nimalizie customer.
Oh, huyo mwenye alikuwa anasonga. Hata mimi naenda nyumbani. Tutaonana baadaye, sawa?
Master Sparks Beats.
Sasa saizi mama.
Nzuri mwanangu. Jambo.
Sijambo.
Umetoka wapi?
Nimetoka hapo chini hapo. Kulikuwa kuna kitu nakitafuta.
Na umemwona Selina?
Ndio mama, nimeonana naye.
Maana ametoka hapa kukuulizia. Mlipokutana huko, ulikuwa na jambo gani la kuongea?
Sijui nimwambie, sababu hata sikusikia chochote alichoongea. Mama yangu. Yai.
Alikuwa amefuata kifaa chake mama.
Kifaa gani hicho?
Bwana anaendelea kujichanganya mwenyewe. Sasa nitamwambia nini sikusikia kitu chochote? Mapenzi tu ndio yameniharibu.
Jimmy,
Mama.
kuna kitu unanificha wewe.
Hapana mama.
Nimekubeba tumboni miezi 9. Kwa hiyo huwezi nificha chochote. Nieleze.
Acha basi mama nikueleze.
Sawa, nieleze.
Mama, kusema ukweli, tabia ya Selina kuja hapa nyumbani anavyotaka yeye, mimi hainifurahishi.
Sasa kwani kuna makosa gani Selina kuja hapa?
Mama, wewe unakosa kuelewa, yule ni mtoto wa kike. Sasa akianza kuja hapa, watu waliotuzunguka mama wataanza kutuelewa vibaya. Wataanza kutusema vibaya, hususan mimi. Wewe unakosa kuelewa mama.
Sasa wewe unaona solution gani?
Hapo mama, mimi ni cha kumtafuta Selina alipo, niongee na yeye, nimwambie tabia ya kuja hapa nyumbani wakati anataka yeye. Sasa mimi sipendi. Apunguze.
Sawa. Wewe mtafute uongee naye. Lakini mimi naona sio vizuri.
Sio vizuri nini mama? Yule ni mtoto wa kike, anastahili ajitambue mama. Wewe unasema tu sio vizuri nini sasa?
Sasa hasira za nini mwanangu?
Sasa mimi nakwambia, wewe unaniambia sijui hasira za nini. Mimi lazima nimwambie.
Huyu ninavyomuona huyu ameanza kumpenda huyu Selina. Acha nione atafikia wapi. Na nikuulize mwanangu, kwani ulikosana na Jimmy?
Bado, kwani kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Ila alirudi nyumbani akiwa amekasirika na hajajitokeza mpaka sasa.
Basi nitajaribu kuongea naye, lakini mimi nitajua hakuna shida.
Basi ni sawa. Ila atakuwa anasumbuliwa na nini?
Wewe usijali mama, mimi naenda hivi, nikirudi hivi nitajaribu kuongea naye, nijue kama anasumbuliwa na nini.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Oh, Selina. Selina. Oh, Selina. Selina. Yes. Oh, mambo.
Poa, sema ulichonitia.
Mbona siku hizi haonekani mtaani ama ulisafiri?
Niwe mtaani nisiwe mtaani, wewe kuhusu wewe na vile ulichosimamishia.
Hey, bana, Chris anakupenda sana bana. Acha kumtesa bana. Mpe nafasi kwako bana.
Ako ready kufanya kila kitu ili hali tuwe naye. Nikubalie bwana, anateseka.
Kama hivyo ndo amekutuma, basi kamwambie simpendi na namchukia.
Ah, mbona watu wanachezea bahati kiasi hiki bana? Kama mapenzi ni hivi, sitopenda.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo si wewe.
Salama tu. Ehe, mwanangu. Afadhali nimekuona. Vipi kuhusu mpango wa shule? Imefikia wapi?
Mimi nashukuru Mungu, maana hata wiki ijayo naenda kwa mama kujitayarisha ili Januari ikifika naye kupeleka.
Aha, hilo ni jambo la heri.
Na vipi kuhusu Jimmy?
Kuhusu Jimmy, mpango haijakuwa sawa, ila na imani ya Januari pia yeye ataenda shule.
Sawa mama, acha tumuombee.
Za wapi sasa hivi? Kuja mpaka maskani. Unajua haya mazingira ni hatari. Na vipi unaweza tuletea askari wewe? Ha? Poa, mimi naongea na wewe unajinyamazisha. Zaituni. Sinaongea na wewe. Unazingua sasa. Sema shida yako.
Chris, wajua inaumiza sana. Mapenzi yanauma, yanaumiza. Ungekuwa na uwezo wa kuingia kwenye roho ya mtu ama kwenye roho yangu uangalie jinsi venye moyo wangu umechukua. Inauma. Haijalishi hata kama ni hiyo kazi yako yenye unafanya, mimi nimekupenda hivyo hivyo, hata kama una kazi ya ukatili, kazi ya kuiba, mimi nimeridhika, nimekupenda.
Sawa. Mimi sipendi unanifuatilia.
Sasa nitakosaje kukufuatilia?
Yaani ningeomba achana na mimi kabisa.
Nitakosaje kukufuatilia? Wewe unakosaje kufuatilia mtu mwenye unampenda?
Sasa Zaituni mimi sikupendi.
Hivyo ndo unaniumiza sasa.
Sawa.
Hivyo ndo unaniumiza.
Pole kama nakuumiza.
Lakini sawa tu. Kwaheri.
Angejua hiyo kitu haiwezekani, hata asingeendelea kunifuatilia. Kama nimwambie ukweli. Na
Kaka.
Wow, Selina, mambo?
Poa, vipi?
Poa, karibu.
Asante, kaka nimkuta.
Ah, kakako ametoka. Ametoka kidogo.
Sawa basi.
Ila Selina, samahani kidogo. Na maongezi nayo kidogo tu.
Ongea nakusikia.
Selina, mara ngapi nimekuambia kuwa mimi nakupenda? Mbona unapenda kuzumiza hisia zangu? Nakupenda.
Sawa, si unanipenda?
Ndio.
Ndio.
Subiri kaka aje, alafu maneno yako nimeongea yako uje mbele yake.
Selina. Yaani mimi nije kumwambia Shafi ati napenda dadake. Taanzaje sasa? Alafu unachukulia rahisi rahisi yule.
Mwanangu na mzungu kumbe hata simuoni, kumbe amejikalisha pale tu hivyo. Msongo na mawazo. Bacha nimkute na kuna nini.
Oh, mwanangu Chris.
Oh. Mwanangu Chris. Oh, mwanangu. Oh, mwanangu Chris.
Poa.
Nini mbaya mshikaji?
Mwambie.
Pole. Nini mbaya mwanangu, nakuzonga kila mchimbo pale na kukosa mwana, sijui hata uko wapi. Na umejikaba tu peke yako hapa hivi.
Unajua mwanangu?
Yeah.
Na kitu inanichanganya kweli yani.
Kitu gani tena mshikaji? Mbona hizo tena?
Unajua ile issue yangu ya Mamito.
Ha, mapenzi tena mwanangu atakuwa bana.
Nipata nafasi mwanangu kuongea naye. Lakini cheki alichoniambia yani. Sasa sijui kama ingekuwa ni ungeweza kweli.
Nakwambia nini? Mlie gari ama mlie pete?
Aya cheki. Mimi nimemwambia kuwa na mind.
Ah.
Lakini adai shati mimi nikamwambia mbele ya kakake.
Ya kushinda na mshikaji hiyo. Kitu kidogo kama inaweza kushinda mwanangu. Ah.
Ubao hujui.
Sasa situmie akili mwanangu.
Sasa wewe cheki, yeye ndo amesema hivyo sasa naye.
Mfesi mwambie mbele ya kakake ni kweli na kwani shida nini mwanangu, bwana na kitu nakupa stress.
Ubao achukulia rahisi. Ile sio rahisi kama unafikiria.
Ugumu kuna wapi pale mshikaji? Mbona unaleta vya za msingi tena mwanangu? Ugumu kuna wapi?
Sasa unajua yule rafiki yangu pia naye.
Rafiki na wapenzi wapi na wapi? Wanajua kwamba nini?
Kwa hiyo unanishauri vipi?
Mfesi mwambie mmoja yako si shemegi mwanangu, na mbona kuna vitu kama hivyo na
Oh.
mfesi mwambie, mfesi oh ni hivi na hivi na hivi mbele ya kakake. Akaka kasirikia, lakini kwa mambo kweli ilikuwa ni vizuri bana. Sasa kitu kidogo kama hicho nakupa stress mwanangu, na mimi wana falta tu club tukachome mwanangu. Nasikia veru, nasikia unenge bana.
Sawa basi imeisha kwanza.
Lakini Selina, unajua kuna kitu ulinikosea sana. Yaani unaondoka alafu haujaniambia kabisa mpaka nafanya kusikia kwa watu.
Hiyo siku mimi nilikuwa naongea, wewe ukaniangalia, ukazubaa, ukusema chochote na kuondoka.
Mimi
Eh, wewe. Kwanza siku hizi mama analalamika. Anasema umebadilika sana, sio yule Juma nimjua.
ndio nimebadilika sana Selina.
Tatizo ni nini hasa?
Leo nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Ila kama nitakuwa nakukwaza, naomba unisamehe sana.
Sawa.
Selina, hata mimi sielewi kabisa. Sababu hata mimi huwa najaribu kujiuliza maswali lakini nakosa majibu.
Jimmy, maswali gani haya?
Selina, yaani kusema tu ule ukweli tu wa Mungu, nimetokea tu kukupenda na ninakupenda kutoka moyoni.
Jimmy, hebu hata mzaa basi.
Hata mimi sielewi kabisa, nimeshindwa kujizuia, ndio maana nikaona ni afadhali nikwambie.
Sawa, nishakuelewa, lakini kumbuka sisi ni marafiki. Urafiki wetu sasa hivi ni kama mandugu. Mimi nakuchukulia tu kama kakaangu. Sasa una tofauti na kakaangu Shafi.
Mimi
Ndio, mimi nakuchukulia kama kakaangu, so hatuwezi kuwa katika mahusiano. Sawa Jimmy, acha mimi nikuache.
Selina, Selina, Selina.
Mtu namwambia nakupenda, yeye anasema eti nakuchukulia kama kaka. Kaka kwani tulizaliwa sote? Mimi sikujui, tulifanya tu kujuana shule. Mimi nakwambia nakupenda, eti unasema unanichukulia kama kaka.
Watu wengine hata sijui kama wakoje kabisa.